Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha.
Tunawasalimu ndugu na rafiki zetu mmekuwa mkitufuatilia toka mwanzo wa masomo yetu na mpaka sasa, na pia wale ambao mmeanza kutufuatilia leo. Tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo, na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi. Leo tutakuwa na mwendelezo wa masomo yetu ya kanisa la saa 11. Leo ni somo namba 80 lenye kichwa kinachoitwa Filadelfia watakatifu 144,000 au 144,000. Mwenyekiti wenu wa leo ni mimi Joseph Erasto, na tutakuwa na mchungaji mtumishi wa Mungu Pastor Paul Tula ambaye atatuletea kile ambacho ametuandalia akiwa amekipa jina hilo, Filadelfia watakatifu 144,000. Uchukue daftari lako kwa ushauri wangu, chukua daftari lako, chukua Biblia yako, chukua kalamu yako. Twende pamoja na nasi pale ambapo tutasoma neno na wewe usome neno. Tukitaja mstari vizuri zaidi ni kuuandika ili upate kuupitia na wewe utakapokuwa peke yako. Kwa ajili ya mwendelezo wa somo letu la leo, nimkaribishe Pastor Paul Tula tukabidhi mbele za Mungu na pia apate kutuletea kile ambacho ametuandalia. Pastor, karibu.
Asante. Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Kabla ya kuanza kipindi, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Basi tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa jioni hii njema. Tunaomba Bwana utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu ili tukaweza kujifunza ujumbe wa Eliya na kuhubiri kama Eliya, ili hatimaye watu watoke Babeli saa 6 za mchana. Naomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amina.
Amina.
Somo la 80 lenye kichwa kinachosema Filadelfia, yaani watakatifu 144,000. Naomba nisomee fungu la maandiko kutoka katika kitabu cha Waebrania 12:22 hadi 24.
12:22 hadi 24 ni kitabu cha Waebrania. Maandiko matakatifu ya Biblia yanasema, bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili.
Asante. Utangulizi. Kuna zaidi ya shirika moja la Waadventista wa Sabato. Tayari tumejifunza kwamba kuna shirika la Mungu na kuna shirika jipya, au tungesema new movement, mchakato ambao umemuondoa nani? Mungu. Kisha muondoa Mungu, nani anashika usukani?
Shetani.
Shetani. Lililojengwa na wanadamu, lililojengwa juu ya mchanga. Hebu tuangalie unabii mwingine kwa muda na tuone kama hii Haijathibitishwa tena mahali pengine katika maandiko. Nisomee Ufunuo 3:12.
Ufunuo 3:12 anasema, yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya.
Asante. Inasemwa kuhusu FILADELFIA kwamba wana jina la Baba limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao. Pia wana hatima yao imeandikwa katika vipaji vya nyuso zao, mahali ambapo wamefika kwenye kanisa la wazaliwa wa kwanza ambao ni Yerusalemu mpya kulingana na Waebrania 12:22 hadi 24. Pia wanapokea taji na wanaagizwa kuzishikilia sana mpaka Yesu ajapo. Ufunuo 3:11. Hebu nisomee Ufunuo 14 mstari wa kwanza.
14:1 inasema, kisha nikaona na tazama, huyo mwana kondoo amesimama juu ya mlima Sayuni, kama vile imesema nanyi mmefikia Sayuni, na watu 144,000 pamoja naye, wenye jina lake na jina la Baba yake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zao.
Ehe, sio jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu au Utatu Mtakatifu.
Hapana.
Watakatifu 144,000 wana sifa zinazofanana sana wanaposimama kwenye mlima Sayuni. Mlima Sayuni ni nini? Ni Yerusalemu ya mbinguni. Pia ni kanisa la wazaliwa wa kwanza. Yaani mzaliwa wa kwanza ni Yesu, anafuata wa pili, wa tatu mpaka wa 144. Nisomee Waebrania tena 12:22 na 23.
12:22 na 23 Waebrania anasema, bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika.
Asante. Kanisa jingine linatokea wakati wa FILADELFIA, wakati ambapo ujumbe wa mlango uliofunguliwa na kufungwa wa patakatifu pa mbinguni unatolewa kwa ulimwengu. Ufunuo 3:7 hadi 9 na 11 hadi 19. Hebu nisomee hiyo katika Ufunuo 3:9.
Ufunuo 3:9 nasema, tazama nakupa walio sinagogi la Shetani,
Walio wa sinagogi la Shetani
wasemao kwamba ni Wayahudi
au ni Waadventista wa Sabato, kumbe sio.
nao sio, bali wasema uongo. Tazama nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda.
Kanisa hili jingine linakiri kuwa ni kanisa la kweli la Mungu, Wayahudi wa kiroho. Hawa sio Wayahudi hata kidogo. Hili sio kanisa la Mungu, wao ni sinagogi la Shetani.
Shetani.
Roho ya unabii inasema nini kuhusu Wafiladelfia? Inasema nini? Anasema watakatifu 144,000 walikuwa wote wametiwa muhuri na kuunganishwa kikamilifu. Kwenye vipaji vya nyuso zao kulikuwa kumeandikwa Mungu, Yerusalemu mpya na nyota tukufu yenye jina jipya la Yesu. Katika hali yetu ya furaha takatifu, waovu walikasirika na wangekimbilia kwa ukali ili kuweka mikono juu yetu wapate kututupa gerezani, wakati tungenyosha mkono katika jina la Bwana na wangeanguka chini bila msaada. Kisha ikawa kwamba sinagogi la Shetani lilijua kuwa Mungu alikuwa ametupenda sisi ambao tunaweza kuoshana miguu na kuwasalimu ndugu kwa busu takatifu, nao wakaabudu miguuni mwetu. Rewritings ukurasa wa 15. Anasema watakatifu 144,000 ni FILADELFIA na walitunzwa katika wakati wa taabu, saa ya kujaribiwa. Sinagogi la Shetani, yaani Wayahudi ambao sio wanaojiita Waadventista. Maandiko yale ni White yanasema nini kuhusu sinagogi la Shetani? Wayahudi wanaosema kuwa wako na hawako, wale wanaokuja na kuabudu mbele ya miguu yako. Je, unadhani kwamba wale wanaoabudu mbele ya miguu ya watakatifu Ufunuo 3:9 hatimaye wataokolewa? Hapa lazima nitofautiane na wewe, kwa maana Mungu alinionyesha kwamba Kundi hili lilikuwa ni wale wanaodai kuwa Waadventista ambao walikuwa wameanguka na wamemsulubisha tena mwana wa Mungu kwa nafsi zao wenyewe na kumwaibisha hadharani, na katika saa ya kujaribiwa ambayo bado kuja, ili kuonesha tabia ya kweli ya kila mtu, watajua kwamba wamepotea milele na kuzidiwa na uchungu rohoni. Watainama miguuni pa watakatifu. A Word to the Little Flock, ukurasa wa 12.
12.
Hawa wanaojiita Waadventista anasema watajua kwamba wamefanya nini? Wamepotea, watasujudu mbele ya miguu yetu.
Wamepotea.
Kwa nini? Yaani wao baada ya kusema kwamba waangalie mambo mazito matakatifu, wako na jina tu. Kulingana na roho ya unabii, wale wanaosema kuwa wao ni Wayahudi na sio Wayahudi, kwa hakika ni wajiitao Waadventista au Waadventista wanaosema wao ni na sio. Wamemsulubisha mwana wa Mungu tena, jambo ambalo tutachunguza katika sura nyingine. Tunahitaji kuchukua tahadhari hapa. Nasikia jamani?
Naam.
Namba moja, hawa wanaojiita Waadventista sio Waadventista kulingana na Mungu.
Naam.
Nasikia jamani? Wanajiita Waadventista wa Sabato, lakini ndio maana mimi naita Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi.
Na tunaweza tukawapa mfano tu. Waisraeli walichukua watoto wao na kuwapeleka kutoa sadaka kwa miungu kama vile Nisroki na wengine. Na hawa nao wamewachukua watoto wao wamewatoa sadaka kwa Mkatoliki, wamewafanya kuwa manini wale maskauti. Mnawafundisha, baada ya kuwafundisha kumtii Mungu, kumjua Mungu, mnaenda kuwafundisha namna ya kupiga kwata, mnaenda kwa gwaride la Papa, mnaenda mnatimiza.
Gwaride la Papa.
Nenda kasome kitabu kimoja kinaitwa Ibada kwa Bikira Maria, ukurasa wa 6 na wa 9 na ukurasa wa 12. Anasema kwamba Maria, kile kitabu chenyewe na nukuu sasa, kinasema Maria atawaandaa watu wake, wanawake na wanaume, ambao watakuwa ni wapiganaji hodari katika kuwapinga wale wanaompinga huyo Maria. Sasa na nyie mnachukua wale watoto mwende muwaandae kwa ajili ya kupigana vita, kupingana na watu wa Mungu wanaopinga ibada kwa Bikira Maria. Sasa nyie ni watu wa Mungu au ni watu wa Shetani? Jijibuni nyie wenyewe.
Namba mbili, FILADELFIA ni Waadventista wa kweli wanaopitia wakati wa taabu, saa ya majaribu. Namba tatu, hawa wanaojiita Waadventista sio kanisa la Mungu. Hawa wanaojiita Waadventista ni kanisa la Shetani au sinagogi la Shetani.
Shetani.
Hii inarejelea kwa kanisa linalosema wao ni Waadventista, lakini sio. Wengi wataendelea kuwaita Waadventista, lakini maneno bora zaidi waliopewa yatakuwa wajiitao Waadventista, au kwa maneno mengine Waadventista wa jina, nominal Adventists. Wajiitao linamaanisha kwamba wana jina tu. Itakuwa juu yetu kutambua kanisa hili la kawaida ni nani. Kwa kweli itakuwa muhimu sana kwa kuwa Mungu anasema ni sinagogi la Shetani, na hatutaki kuliita sinagogi la Shetani kanisa la Mungu, wala hatutaki kwenda kwenye kanisa la Shetani katika mkutano wetu unaofuata. Nasikia jamani?
Naam.
Hebu nisomee Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa pili 6:14 hadi 18.
Ni Wakorinto wa pili nasema, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana. Msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha, nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike.
Asante. Je, kanisa hili la Shetani linalokiri kuwa Waadventista wa Sabato ni lipi? Lakini sio. Tuna vidokezo fulani. Mungu hajatuacha gizani juu ya jambo hili. Kwanza tuone kanisa la Mungu ni nani. Kisha tutaona kwamba sinagogi hili la Shetani limeelezewa kwa uwazi sana.
Mungu ana ujumbe kwa wale walio ndani ya kanisa hili. Umesikia huko jamani?
Naam.
Uwepo wa Mungu pekee hufanyiza kanisa lake.
Okay.
Nasikia Acts of the Apostles ukurasa wa 55. Hebu nisomee hiyo nukuu.
Anasema hadi mwisho wa nyakati uwepo wa Roho lazima ukae na kanisa la kweli.
Ehe, kanisa la kweli lazima likae na nini?
Na Roho
Roho Mtakatifu lazima awepo. Kama Roho akitaondoka ni sinagogi la nani?
ya Shetani.
Uwepo wa Mungu upo milele katika kanisa lake. Uwepo wa Mungu ni Roho wake Mtakatifu. Katika Zaburi 139 mstari wa 7 na 51 mstari wa 11. Katika somo la mapema tulionyeshwa kwamba kanisa la Mungu ni utimilifu wake anayevijaza vyote katika vyote, Waefeso 1:23. Kwa hiyo lazima awe katikati ya watu wake kwa Roho wake Mtakatifu. Vinginevyo, bila uwepo wa Mungu sio kanisa lake. Pia tumejifunza kwamba sisi ni nyumba yake ya kiroho, hekalu lake takatifu. Nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Wakorintho wa pili 6:16. Uwepo wa Mungu unakaa katikati ya watu wake, yuko ndani yao. Hiki ndicho roho ya unabii husema kuhusu kanisa hili. Uwepo wa Mungu lazima uwe katikati yao ili liwe kanisa lake. Zingatia kauli ifuatayo kutoka kwa Ellen White inayothibitisha ukweli huu. Hebu nisomee hiyo katika The Upward Look ukurasa 315. Mungu ana kanisa lake.
Kutoka The Upward Look ukurasa 315 anasema Mungu ana kanisa, sio kanisa kuu, wala sio lililoanzishwa na taifa, hapana, wala sio madhehebu mbalimbali.
Ehe. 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 Ehe.
Ni watu wanaompenda Mungu na kuzishika amri zake.
Ehe. Zake.
Walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao.
Ehe. Ehe.
Hiyo inapatikana kwenye Mathayo 18:20.
Ehe.
Alipo Kristo hata miongoni mwa wachache wanyenyekevu, hili ni kanisa la Kristo.
Ehe.
Kwani uwepo wa aliye juu na mtakatifu anayekaa katika umilele peke yake unaweza kufanyiza kanisa.
Kanisa. Ehe, asante. Kristo anakaa katikati yao kwa Roho wake Mtakatifu. Anadhihirika ndani yao, hekalu lake na mawe yake yaliyo hai. Bila uwepo wa Mungu katikati, siyo kanisa la Mungu.
Mungu
Laodikia, uwepo wa Mungu hauko katikati yake.
yake.
Umesikia huko jamani?
Naam.
Ukisha jisifia ati mimi ni Laodikia, maana yake Mungu wala hayuko katikati yako.
Yake.
Anasema kwamba Mungu ana kanisa na uwepo aliye juu na mtakatifu unaweza peke yake kuunda kanisa. Kanisa hili sio jingine ila kanisa la FILADELFIA, kwa sababu kanisa hili ndilo kanisa la kweli la Waadventista wa mwisho au watakatifu 144,000 kulingana na Ufunuo 3:9 na 14:1. Kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni kulingana na Ibrania 12:22 na 23. Kanisa jingine hata hivyo limejidhihirisha katika siku hizi za mwisho. Anasema kanisa liko katika hali ya Ulaodikia, uwepo wa Mungu hauko katikati yake. Notebook Reference ukurasa wa 99, manuscript ya 166 ya mwaka 1898. Kuhusu Laodikia tunaambiwa kwamba Kristo yuko nje ya kanisa hili akibisha hodi. Uwepo wa Mungu haumo ndani yake. Nasikia? Hebu nisomee Ufunuo 3:20.
Naam. 3:20 Ufunuo anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha. Mtu akiisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami.
Haya. Kuna wito hapa haujaja katika shirika lolote lililoundwa na mwanadamu, bali kwa kila mtu binafsi katika kanisa hili la Laodikia kwamba Kristo atakaa ndani yao. Sawa kabisa na mwito ulio juu wa kutoshirikiana nao, tokeni kati yao nami nitakaa ndani yenu, asema Baba. Wakorintho wa pili 6:14 hadi 18. Ikiwa uwepo wa Mungu hauko katika kanisa la Laodikia, basi kanisa la Laodikia haliwezi kuwa kanisa la Mungu, kwa kuwa hadi mwisho wa nyakati uwepo wa Roho unapaswa kukaa na kanisa la kweli.
Acts of the Apostles ukurasa 55. Kwa hiyo ikiwa hili sio kanisa la Mungu, basi linaweza tu kuwa sinagogi la Shetani. Hapo awali tulisoma kwamba sinagogi la Shetani walikuwa Wayahudi wanaosema kuwa wako na hawako. Pia tunasoma kwamba hawa walikuwa waliodai kuwa Waadventista. Ellen White tena anathibitisha ukweli huu. Ujumbe kwa Walaodikia unatumika kwa Waadventista wa Sabato ambao wana nuru kuu na hawajatembea katika nuru hiyo. Selected Messages Volume 2 kurasa wa 66. Kanisa la Mungu hutembea katika nuru kadri linavyoipokea. Watu hawa wamekuwa na nuru kuu na hawakutembea ndani yake. Hawawezi kweli kuwa Waadventista wa Sabato. Wao wanajiita tu Waadventista wa Sabato. Wao tena ni sinagogi la Shetani. Kuhusu hili kanisa la Laodikia kuna shirika moja, shirika jipya lililojengwa juu ya mchanga kama tulivyosoma awali, ambalo linadai jina hili la cheo Laodikia. Utapata wachache sana ambao watapinga dai hili. Haya hapa madai yao. Nasikia? Hebu nisomee kwa mfano Adventist Review Agosti 28, 2008 ukurasa wa 5. Hebu angalia hapo wanasemaje.
Hawa jamaa wanasema leo tunasita kudai sisi ni masalio.
Unasikia? Endelea.
Hapa sasa ni hatari. Anasema leo tunasita kudai sisi ni masalio, lakini kwa habari ya Laodikia ni sisi.
Ehe, yani wanajivunia kuwa Laodikia.
Sisi peke yetu. Hatari. Hakuna kundi jingine la Kikristo linaloshindana nasi kwa ajili ya fursa ya kutiliwa shaka ya kutambuliwa nayo. Kudai haki za kipekee kwa Laodikia sio sahihi kisiasa. Kwa hivyo, bila kupingwa, tumejikita katika maoni kwamba Waadventista wa Sabato ndilo kundi pekee linalofikiriwa katika dhana ya ufunuo ya msamiati huo, yani huo Laodikia.
Wanajivunia kuwa Walaodikia, sawa?
Oho.
Anasema wajenzi hao walienda kujenga shirika lao jipya kwenye msingi wao wenyewe, yani msingi bandia. Nasikia?
Naam.
Hebu nisomee Zekaria 5:11.
5:11 Zekaria anasema, akaniambia wanakwenda kumjengea nyumba katika nchi ya Shinari.
Shinari, si ndio?
Naam.
Wanatoka huko Yerusalemu wanaenda kumjengea nini?
Shinari ndio location za Babeli hizo.
Huo utatu Ni huko Babeli, yani ni Babeli wamevuta ndani ya kanisa lao, si ndio?
Wamevuta ndani ya kanisa. Tena akiisha kutengenezwa atawekwa huko mahali pake mwenyewe.
Unasikia? Wanaenda kumjengea nini?
Wanaweza kumjengea nyumba katika nchi ya Shinari.
Nyumba katika nchi ya Shinari. Yani Utatu Mtakatifu. Si mgahamia Katoliki basi kaeleweka. Hili ni baraza kuu. Wengine wameamini kwamba Laodikia itaokolewa. Mungu hasemi nitakutapika Mungu hasemi nitakutapika utoke katika kinywa changu. Mungu anasema nitakutapika utoke katika kinywa changu. Ufunuo 3:16. Kanisa hili ni la wanaojiita Waadventista. Kusema kweli, Laodikia inafananishwa na wanawali wapumbavu katika mfano uliotolewa na Yesu katika Mathayo 25. Hiki ndicho asemacho dada White kuhusu Laodikia. Hali ya kanisa, nasikia?
Naam.
Hali ya kanisa iliyowakilishwa na wanawali wapumbavu pia inasema kama hali ya Laodikia.
Laodikia.
Review and Herald ya Agosti 1890. Wanawali wapumbavu wanagundua mwishoni kwamba wamepotea. Haya, hebu nisomee katika Mathayo 25 mstari wa 10 hadi wa 12.
10 hadi 12 Mathayo 25 anasema, na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi.
Itakuwa siku ya kuogofya sana kwa Laodikia watakapojua kwamba wamechelewa sana. Mungu apishe mbali ili tusibaki katika hali hii ya upumbavu.
Amina. Na wewe msikilizaji, usibaki kwenye hiyo hali ya upumbavu.
Usibaki kwa pumbavu. Nakwambia toka huko na semeti matengenezo ni humu humu tu.
Unaweza kuitengeneza Babeli wewe?
Utapotea. Huwezi kutengeneza Babeli.
Utukufu unaoiangaza dunia, yaani kilio kikuu. Ujumbe wa kilio kikuu hautasikiwa na Walaodikia, yaani Walaodikia wameweka nta kwenye masikio, anasema unasikia, hawatafanya nini? Hebu nisomee Ufunuo 18 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Hawatasikia. Ufunuo 18:1-4. Na ningependa hata hii uikariri, maana ni wito wa pekee sana. Ni sauti ya mwisho, sauti ya rehema ya mwisho kwa ulimwengu katika nyakati zetu hizi za mwisho. Anasema, baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Kisha nikasikia sauti nyingine toka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake.
Asante. Ujumbe mzito ufuatao ulitolewa na Ellen White kwa Walaodikia. Unatuambia kwamba watapofushwa wasione utukufu unaoangaza dunia, unaojulikana kwa njia nyingine kama kilio kikuu wakati unapokuja. Anasema ujumbe kwa kanisa la Laodikia unafaa kwa kanisa la wakati huu. Nitakuja kwako upesi na kukiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Onyo hili litapingwa hadi lini? Je, litapuuzwa hadi lini? Ikiwa imekufa kiroho, unyenyekevu na imani ya kitoto imetoweka, imani ya mwilini rasmi imechukua nafasi ya upendo na kujitoa. Je, hali hii ya kuhuzunisha mambo itaendelea? Je, taa ya upendo wa Mungu itazimika gizani? Haya, anasema hivi, kanisa ni kama mti usiozaa ambao ukipokea umande na mvua na mwanga wa jua ulipaswa kutoa matunda mengi, lakini ambao utafutaji wa Mungu haugundui chochote ila majani. Wazo zito kwa makanisa yetu, zito kwa kweli kwa kila mtu. Ni wa ajabu uvumilivu na ustahimilivu wa Mungu, lakini usipotubu utakoma. Makanisa, taasisi zetu zitatoka katika udhaifu hadi udhaifu, kutoka desturi za mfano baridi hadi kufa, huku akisema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu. Shahidi mwaminifu anasema, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Je, wataona waziwazi hali yao halisi? Anasema kunapaswa kuwa katika makanisa udhihirisho wa ajabu wa uwezo wa Mungu, lakini hautawagusa wale ambao hawajajinyenyekeza mbele za Bwana na kuifungua milango ya moyo kwa maungamo na toba. Katika udhihirisho wa uweza huo ambao unaiangazia dunia kwa utukufu wa Mungu, wataona kitu tu ambacho katika upofu wao wanafikiri ni hatari, kitu ambacho kitaamsha hofu zao na watajiweka imara kukipinga. Kama ujumbe huu wanajiweka imara kuupinga, wanasema sio, kwa sababu Bwana hafanyi kazi kulingana na mawazo na matarajio yao.
Naam.
Wataipinga kazi. Kwa nini? Wao husema hatupaswi kumjua Roho wa Mungu wakati tumekuwa katika kazi hiyo kwa miaka mingi sana. Kwa sababu hawakuitikia maonyo, kusihi kwa jumbe za Mungu, bali waliendelea kusema mimi ni tajiri, nimejitajirisha na sihitaji kitu. Review and Herald Extra, Desemba 23, 1890.
90.
Kuwa katika hali ya Ulaodikia kutatupofusha tusione ukweli kuhusu ujumbe. Babeli umeanguka ili tupate ukweli kuhusu ujumbe. Tokeni kwake enyi watu wangu. Shetani anakwenda kutoa ujumbe kabla ya mapigo kumwagwa. Uwe mwangalifu kumwomba Mungu ufahamu ili upate kuutambua. Penda kuhitimisha.
Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 ukurasa 986. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Yaani eti kilio kikuu, mvua za masika hawazijui, sasa watashirikije? Eti watashirikije kwenye hizo?
Haiwezekaniki. Hata ujumbe wa malaika watatu nao wamezika.
Hawaujui. Sasa hebu niambie, watahubiri nini?
Siku moja nilikuwa kanisa la Waadventista Mwanga kule Kigoma. Aliyekuwa anaongoza kipindi akasema mama, alimtaja mama mmoja, simama utuongoze kwa sifa. Bana, lilipigwa la Kipentekoste pale, ilikuwa ni hatari. Nikasema moyo wangu ulihuzunika sana, hata kupoteza muda wangu tu kukaa pale. Wamechukua ujumbe wa malaika watatu wamezika. Nabii zote mmezika. Masomo ya matakatifu mmezika. Zamani mtoto wa Kisabato ulikuwa ukikutana naye unajua kabisa huyu ni mtoto wa Wasabato huyu. Anajua mafungu, tafikiri ni mtu mzima wa Pentekoste. Lakini leo hii utamuuliza labda kupiga kwata atakwambia. Lakini maandiko hapana, hajui. So ndio maana tunaleta masomo haya ili kukujulisha wewe, kukukumbusha wewe ule ujumbe wa kwamba tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake. Popote palipo na machafuko panaitwa Babeli, na SDA nayo imeitwa Babeli. Kwa hiyo tunakushauri sana utoke, uungane na ndugu zako katika Yesu Kristo, katika imani, uwe mzaliwa wa Roho ili uitwe mwana wa Mungu, uwe mzaliwa wa kwanza katika hema takatifu za Mungu.
Haya, asante. Ni sauti ya mtu aliye nyikani, yatengenezeni mapito ya Bwana, nyosheni njia ya mfalme mkuu Yesu, maana anakuja hakika. Mafundisho yasiyo katika Biblia ni upuuzi mtupu kuyafuata. Bwana anasema, tazama nimekuwekea baraka na laana, uzima na mauti.
Laana.
Chagua Mungu mpya ambapo wametoka kwenda kumjengea hema yake huko wapi?
Shinari.
Shinari, yani Utatu Mtakatifu, ukaangamie na shetani kwenye moto, au ukiri kwamba Yesu Kristo alikufia akatoa uzima wake kwa ajili yako, ndipo hapo utapata kuokolewa.
Uishi.
Tuna haja ya kuogopa zaidi kutoka ndani kuliko kutoka nje. Ellen White alionya, vikwazo kwa nguvu na mafanikio ni vikubwa zaidi kutoka katika kanisa lenyewe kuliko kutoka ulimwenguni. Selected Messages Volume 1 ukurasa 122. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha. Kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache.
Wachache.
Karibu. Hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, na ni shilingi 5,000 kwa rejareja na 2,500 ikiwa unachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi, mimi nasonda viongozi, kwani waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Yaani wa kwanza kupondwa mawe walitakiwa kuwa watu gani? Viongozi.
Viongozi.
Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe badala ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org au tovuti mpya www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na hata ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Anasema mtendakazi amestahili kupewa ujira wake, Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR, Namba ya akaunti ndiyo hiyo inayopita hapo kwenye skrini, na mitandao ya kifedha ndiyo inayopita hapo kwenye skrini. Karibu tena kesho ili tuendelee kuangalia shirika la Mungu la kanisa na shirika hili bandia ambalo limejengwa kati yetu.
Na huku tukiwakumbusha kutoka Babeli.
Na Babeli mtoke huko, maana ujumbe huu ndio ujumbe wa mwisho wa rehema.
Naam.
Tupige magoti ili tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tunakushukuru kwa jioni hii njema. Tunaomba utupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Maana ya matengenezo ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.